Movie inaanza na Lonti. Leo ni siku ya sherehe ya kishika uchumba chake. Mama akawa anamuombea pale, kisha Lonti akasimama akawa anacheza kwa furaha sana. Ghafla akasimama tu, akashuka chini kisha akachukua bastora akaelekezea kwenye kichwa chake kisha piu. Ni nini kimemfanya ajiue siku ya furaha kama leo? Sasa sikia, naomba umakini wako, tutahitaji hisini kuielewa movie. Tukirudi mwanzo kabisa, Lonti alikuwa na kansa. Mama yake alisimama bega kwa bega kwenye matibabu yake. Licha ya changamoto za hapa na pale, Lonti aliushinda ugonjwa wa kansa. Wazazi wa Lonti walikuwa wakimpenda sana binti yao. Miaka ikapita, Lonti tayari ni mtu mzima. Lonti akiwa hapa alipata kumbukumbu ya muda kidogo. Inaonyesha Lonti aliwahi kuwa mraibu wa madawa ya kulevya na aliaisha ya maisha vizuri tu enzi hizo. Kumbukumbu inaisha, marafiki zake walikuja kwenye maandalizi ya sherehe yake, ambapo sherehe yake ni kesho. Basi wakawa wanacheza sana pale, wana track na nini. Mmoja kati ya marafiki zake, yeye hizi vitu sio vitu vyake kabisa. Yeye anampenda Kristo. Lonti akamwambia, kwani wewe peke yako unampenda Yesu? Ona, Mungu kanipa umwili, hivyo natakiwa niutumie. Wakati huo mama alikuwa pale anawatizama tu. Akamwambia Irene, usiruhusu mtu yeyote akubadilishe jinsi ulivyo, eh? Irene akashukuru tu pale. Baada ya muda, baba wa Lonti alifika nyumbani. Ametoka kwenye kesi moja kubwa sana huko mahakamani. Basi aliwakuta mashemeji zake pale na mashangazi, walisalimiana. Mama akauliza, vipi, umeshinda kesi? Mzee akasema ndio, hakuna cha kunishinda. Lonti pia alikuja pale kumsalimia baba yake. Baba akauliza, marafiki zako wamekuja? Mama akamjibia ndio, tayari ni fujo huko juu. Mzee akacheka kisha akasema, muda kama ukesho mume wako atakuwa amewazidi wote hao. Alimaanisha kwamba mume wake atakuwa tayari amemchukua. Baada ya muda walipobaki kina mama, dada mkubwa akauliza kama Lonti atumie vile vitu vyake tena. Mama akasema hapana bana, tangu A amekuja kwenye maisha yake, Lonti amebadilika sana. Hata rafiki yake pia amebadilika. Tumshukuru sana Mungu kwa ajili yake. Huku juu, Lonti na marafiki zake walikuwa wakijaribu nguo na nini. Baada ya muda, Irene alishika picha ambayo kaichora Lonti. Akauliza, umechora hii? Lonti akasema ndio. Irene akasema unapaswa kuchukulia kwa uzito ili jambo la uchoraji. Inaweza kuwa ni chanzo kingine cha mapato yako. Lonti akasema ah, nitajaribu. Huku chini alikuja baba mdogo wa Lonti. Basi aliwasalimia wote pale. Kidogo akamwona mke wake Adana. Akamuuliza, unafanya nini kwa nyumba ya kakaangu? Adana akasema nilikuja kuvua samaki alafu nikakuta kuna harusi. Hivyo nikasema ningoje harusi labda naweza nikaona mashangazi zangu. Demola akauliza, umeondoka nyumbani? Kwa nini hukuniambia kama unakuja huku? Unadhani unaweza kuja kuchangamana na familia yangu tu? Adana akasema hata hivyo familia yako ni familia yangu. Wakati huo wakina mama walikuwa wanatizama tu marumbano yao. Ilibidi mama aende pale akawatulize. Baadaye mama, bibi na mashangazi walikuja kumwona bibi harusi na wana jambo lao. Basi walisalimiana pale, kisha bibi akawatoa marafiki zake Lonti nje wazungumze kidogo. Akawabariki pale kisha wakatoka. Baada ya pale bibi akamuita Lonti akamwambia, kila familia huwa na mambo wanafanya kama familia. Sisi pia tuna vitu vyetu tunafanya kwenye familia yetu. Akasema sisi kama wanawake kwenye familia tuna zawadi kwako, zawadi ya maisha marefu, baraka, amani na utulivu katika nyumba yenu ya ndoa. Tizama vizuri, kuna shangazi yako yote mwenye matatizo kwenye nyumba yake? Au lini mara mwisho umemuona mama yako na baba yako wana ugomvi? Lonti akasema hajaona. Wakati huo bibi kashikilia ushanga wa kiunoni. Lonti akamuuliza Aunty Aisha kama anaamini juu ya haya mambo. Aunty akamwambia naamini. Wote wakamwonyesha kwamba wanazo zile shanga. Lonti alitaka mbishi, bibi ikabidi amfusi akamvisha tu ile shanga. Baada ya pale akamzunguka kisha akampa baraka. Upande wa pili kuna huyu mzee ambaye ni mwanajeshi mstaafu, jina lake ni Obi. Akiwa hapa alikuwa anakunywa pombe sana, anaonekana anapitia mengi sana kichwani kwake na anaamini akilewa atakuwa sawa. Wakati huo huo mke wake anaonekana kuchoshwa na yale maisha, hivyo akawa amepaki vitu vyake kuondoka kwenye ile nyumba. Kabla hajaondoka alikaa kuzungumza kitu, akawa anasema umeniharibia maisha yangu, hiki ndicho kilichobakiza tu eh? Mzee Obi akauliza, unataka mimi nifanye nini sasa? Nimejaribu kila kitu. Mke wake akauliza kweli eh? Kisha akaanza kulia sana pale. Lakini msubiri kwanza, ni nini hasa kimewafanya wewe na huzuni kiasi hiki? Na ni kitu gani mzee Obi amesema amejaribu kwa uwezo wake ameshindwa? Tutulie hivyo hivyo, muda si mrefu tutagundua kila kitu. Basi mke wake alibeba begi lake pale kisha akaondoka. Siku iliyofuata nyumbani kwa kina Lonti tunamuona Lonti akiwa amelala pale. Wakati huo rafiki zake walikuwa wanamshangaa sana. Alina akasema wanapaswa wamwache alale vizuri kwa sababu hii itakuwa mara ya mwisho kulala kwenye kile kitanda. Ghafla Lonti akastuka, basi wakaanza kucheka sana kwa pamoja. Wakati huo mama aliingia pale akawaambia wajiandae maana bwana harusi anakuja na familia yake muda si mrefu. Lonti akasema mtu wa makeup bado hajafika. Alina akasema atampigia. Kidogo akaingia mfanyakazi wao, Auntie Lonti. Sasa Shada amekuja kumpa hongera Lonti kabla hajaondoka. Lonti akamshukuru tu pale. Mama akauliza, hiyo ndio cheni iliyokuambia ukaandae? Lonti akasema mama, ni sawa tu, hakuna shida. Mama akamwambia Shada, unasubiri nini sasa? Hem, toka bana. Baada ya pale mama akawasisitiza wajiandae, yeye kuna wageni anaenda kuwapokea. Basi walikuwa na furaha sana. Baadaye mama na mashangazi walikuwa wakichagua viatu pale. Wakati huo huo Chichi na Lina wakawa wanapita eneo lile lile. Adana akawaita mara moja, akawauliza ni kiatu kipi kinaendana na nguo alizozivaa. Chichi na Lina wakachagua kiatu cha rangi ya goldi. Basi mama akataka kuvihifadhi vile vyeusi. Adana akasema ah, usiviweke hivyo. Unakumbuka zawadi uliyokuwa unataka kunipa eh? Mama akasema lakini hatulingani miguu. Adana akasema hapana bana, tutalingana miguu hata kesho, vitanitosha Tu. Akavichukua pale kisha akaanza kuvipiga picha. Baada ya pale akatoka kwenda kuvihifadhi. Muda ule ule Ronti pia alikuwa anashuka ngazi. Kidogo bwa wakagongana, kila mtu chini. Adana akawa anamuomba msamaha sana pale. Mama alisogea pia akaanza kumpa pole binti yake. Ronti akasema yuko sawa tu, anahisi njaa. Pia anawatafuta Chichi na Lina hawaoni kabisa. Empozi kwanza. Sasa wazee, zingatieni hii sehemu na muiweke akilini. Kama umegundua, tangu Ronti avae ile shanga, matukio ya ovyo yamekuwa yakitokea. Kama sasa hivi anasema ana njaa, mara mtu wa vipodozi bado hajafika. Yaani kuna vitu vinatokea vinamfanya asiwe na furaha kabisa. Sijui kama hii siku itaenda vizuri. Mama alipomleta huku juu akauliza marafiki zake walikuwa wapi wakati bi harusi anawatafuta. Kila mtu akawa hana sababu ya msingi. Kidogo mama akapokea simu. Sasa kumbe bwana harusi tayari alikuwa ameshafika huko chini. Mama akauliza kama kila kitu kipo sawa. Jamaa akasema anataka aonane na Ronti na ni haraka sana. Mama akamwambia yeye asubiri atamuona tu. Jamaa akasema hawezi kusubiri kabisa. Wakati huo huku juu Ronti alikuwa na hasira sana maana mtu wa urembo bado hajafika hadi sasa hivi. Muda ule ule Shada akaingia na chai ya moto. Auntie Ronti, nimekuletea chai. Huku chini mashangazi wakawa wamegoma kabisa jamaa sikutana na bi harusi sasa hivi. Wanadai kwamba hiyo ni ishara mbaya. Huku chumbani Shade kwa bahati mbaya sana ile chai moto ikamwagikia Ronti. Zile kelele zikawastua huku chini. Yeye alitaka kwenda pale, mashangazi wakamzuia. Mama na bibi wakatoka kwenda kuangalia ni nini kinachoendelea huko juu. Huku chumbani Shade akawa anamwekea mabarafu Ronti. Lengo ni kumpooza tu. Walimuona anazingua sana, mwisho ikabidi wamtimue tu pale. Mama akauliza nini kinaendelea? Wakamueleza tukio lilivyokuwa. Mama akasema nitamuua huyo Shade, kisha akatoka pale. Bibi alikaa kumpa faraja Ronti akamwambia vitu kama hivi hutokea kwenye siku kama hii. Wakiwa pale akaingia mtu wa makeup amechelewa sana. Huku chini mama akamruhusu yeye aende kumuona mke wake mtarajiwa. Yeye alipofika pale mlangoni, marafiki wa bi harusi wakamzuia kabisa kuingia, wakimwambia kwamba ni mwiko kabisa kuingia pale. Bibi akauliza nini ni mwiko? Nyie mnahisi hajaruhusiwa na mama yake huyo? Eh? Hebu mwacheni apite bana. Mimi navijua vitu vingi vya jadi kuwashinda nyie, afu mnasema ni mwiko. Hebu mruhusu aingie. Sasa jambo ambalo A amekuja kumwambia Ronti ni kwamba ex wake ambaye ni Judith amekuja kwenye harusi yao. Ronti akauliza, kwa hiyo amepanda ndege kutoka Marekani kuja kwenye harusi yetu? A akasema usimuwazi, lakini anajaribu tu kukukera. Sikia babe, hii siku ni yetu na hakuna mtu atakayeharibu hii siku. Wewe ni dunia yangu eh? Hapo marafiki zake wana enjoy kama ni wao vile. Basi baada ya maneno matamu ya A akatoka pale. Mida baadaye sherehe zilianza, mashangazi wakakiwasha sana pale kwenye ukumbi. Bwana harusi alicheza, mwisho akasujudu kwa wazazi wa bi harusi kama ilivyo kawaida. Baada ya muda bi harusi pia alitoka akawa na furaha sana. Ronti alikutana macho kwa macho na Judith. Basi akaanza kumuonyesha dezo na nini huko akicheza pale. Si alikuwa ameshajua kwamba atakuja kwenye harusi, hivyo anamuonyesha umwamba. Baada ya Ronti kumaliza kucheza, alipiga goti chini kisha mama akaanza kumwombea binti yake. Baada ya maombi, Ronti akasimama kuendelea kucheza tena kwa furaha sana. Ghafla binivu, kuna mtu akanyosha bastola kisha piu. Ronti akapigwa risasi ya shingo na akafariki pale pale. Eh? Hebu subiri kwanza. Mwanzo kabisa kule tuliona akijiua yeye mwenyewe, si ndio? Lakini sasa hivi kuna mtu ndio kampiga risasi. Ni nini kinaendelea hapa? Sasa wala hata usichanganyikiwe, usichanganyikiwe kabisa. Hapa ndipo movie inaanza. Ngoja nikuelezee, kwa hiyo kuwa makini. Sasa baada ya kifo chake alijikuta yuko pembezoni mwa bahari. Wakati huo jua lilikuwa ni kali sana. Kalili huo ukali wa jua. Kidogo akasikia sauti za ngoma za asili. Akakimbia sana kutoka lile eneo, mwisho akarudi pale pale. Alipogeuka aliziona zile ngoma, lakini hapakuwa na mtu anayezipiga. Ngoma ziliendelea kulia. Bila mwenyewe kujua akajikuta anaanza kucheza. Ghafla akatokea mshikaji mmoja kidari sana huko baharini. Akasogea hadi pale kisha akaanza kuzipiga zile ngoma. Ronti yeye akaendelea kucheza tu. Jamaa akasema, "Wewe ni dansa mzuri sana." Ronti akashukuru akasema, yeye anapenda tu kutawala jukwaa la dansi na anapenda kuyafurahia maisha yake. Jamaa akamuuliza, "Kwa nini unapenda kuishi maisha ya hatari?" Ronti akasema, "Hapana, maisha yangu yamebadilika sana toka yeye aje kwenye maisha yangu." Jamaa akasema, "Sidhani kama unataka kuishi tena." Ghafla tu ikasikika sauti ya ndege tena anapiga kelele huko juu. Hii ikamfanya Ronti ashike shingo yake kwa maumivu makali sana. Kidogo akastuka tena chumbani kwake. Rafiki zake wakawa wanamshangaa, wakamuuliza kama amepata ndoto mbaya. Sasa hii ni lazima ikuchanganye kidogo. Ngoja nikuelezee. Kilichotokea hapo awali sio ndoto. Ni kweli kabisa Ronti aliuawa siku ya sherehe yake, lakini alifufuka tena kutokana na ule ushanga ambao bibi yake amemvisha. Si tunakumbuka kabla hawajamkabidhi walisema kwamba ushanga utampa maisha marefu eh? Kwa hiyo atalazimika kuishi tena kwenye hiyo hiyo siku mpaka atakapogundua ni nani anataka kumuua na kwa nini anataka kumuua. Kwa hiyo hapa alipoamka ndipo mahali ambapo maisha yake yataanzia kujirudia hadi tatizo litakaposuluhishwa. Lakini kwa kilichotokea hapa, Ronti hajajua kabisa inamaanisha nini. Yeye anahisi ni ndoto tu za asubuhi. Mama aliingia pale kama ilivyokuwa mwanzo tu, alikuja kuambia wajiandae maana wageni wapo karibu kuja. Ronti hakuwa sawa kabisa na mama aligundua hicho kitu. Kipenzi, uko sawa kweli? Ronti akasema nipo sawa tu. Muda ule ule akaingia Shade. Auntie Ronti, hongera sana. Ni kama ilivyokuwa mwanzoni tu. Alikuja kumpa hongera kabla hajaondoka. Mama alimtimua Shade pale aende akaandae chai. Baadaye Ronti alikuja bafuni, akawa anahisi huenda shanga ndo inamfanya aone mauzauza. Akasema ngoja aende akamwambie mama yake. Alipokuwa anashuka chini kwenye ngazi, akagongana na Adana. Ni vile vile tu kama ilivyotokea hapo awali.
Mama alitoka chapu kwenda kumwangalia binti yake. Lonti ibidi arudi bafuni akawa anajiuliza ni kitu gani kinaendelea. Alafu akiwa pale akakumbuka kwamba mpenzi wake atakuja. Chapu akafungua mlango kutoka. Si akagongana na Shade akamwagia chai ya moto. Ronti aligomba sana, mwisho akamtoa Shade pale ndani. Bibi akamwambia Ronti kwamba atulie tu, kila kitu kilichotokea kilipaswa kitokee siku ya harusi yake. Ronti ilibidi atoke na bibi pale waende wakaongee. Bibi, nataka nikwambie kitu, ila usinifikirie mimi kama kichaa. Bibi akasema hakuna shida na kusikiliza. Ronti akasema dakika kadhaa mbele Ei atakuja. Bibi akasema ndio, yupo huko chini tayari. Basi Ronti alimueleza kila kitu bibi kwamba ili siku tayari ameshaiishi, na akamwambia bibi kwamba hii siku kuna mtu atakuja kumuua. Bibi akacheka sana, akasema hii ni kawaida sana kupata mawazo kama hayo kwenye siku kama hii. Ronti akakazia akamwambia ni kweli kabisa, kuna mtu atanipiga risasi. Bibi ndo akaanza kumzingatia Ronti, akamuuliza ulimuona huyo mtu? Ronti akasema anachojua ni kwamba huyo mtu amevaa kofia nyekundu ya Panama. Bibi akamwambia ikitokea umemuona tena hakikisha umemuona uso wake, alafu utaniambia. Ronti akauliza au ni shanga ndio inafanya iwe hivyo? Mimi naikata niivue. Bibi akasema hapana, sidhani kama ni shanga ndio inafanya hivyo. Mimi ninachojua hiyo shanga inakulinda tu, kwa hiyo usitoe kabisa. Kisha bibi akamwambia kwamba asimwambie mama yake kabisa, wanaweza kumfikiria huenda ameanza kutumia tena madawa. Baadaye huku A aliingia kama kawaida, akamwambia tafadhali nataka kukuambia kitu. Ronti akamwambia umekuja hapa kuniambia kuhusu Judith, si ndio? Umejuaje? Au alikupigia? Ronti akampotezea tu mshikaji. Pale pale mtu wa makeup akaingia. Kama ilivyokuwa mwanzo tu. A pia aliongea maneno yake matamu kwa mpenzi wake kisha akaondoka. Huko bibi aliamua kupiga simu kwa kijijini kwao na alifikisha jambo kama lilivyokuwa. Huyu mzee kwenye simu akamwambia kwamba atalishughulikia hilo swala na siku nzuri kama inatakiwa na mafanikio na hakuna kitu kibaya kitakachotokea. Haya, muda uliofika kama kawaida walicheza, kisha Ronti akapiga goti mama yake akaanza kumwombea. Na mama alivyokuwa akimwombea ni maneno yale yale kama mwanzo vile vile, yani hakuna kilichobadilika. Baada ya maombi, Ronti aligeuka kama atamuona yule mtu. Kisha akamgeukia bibi kama kumpatia saini aelekee upande wa pili. Bibi akasimama kuelekea upande wa pili. Ronti alisimama pale akaanza kucheza. Ghafla muuaji mwenye bastola akatoa bunduki, bibi akataka kusaidia kidogo, piu, Ronti akauawa tena. Kisha akajikuta ufukweni kwa mara nyingine. Ila hiki kipindi jua lilikuwa sio kali kama mwanzo. Ronti akasema nataka kuolewa, lakini kwa nini nakuwa ngumu hivi? Jamaa akauliza, kama unataka kuishi, kwa nini unaendelea kuja hapa? Ronti akauliza, kwani wewe nani kwanza? Jamaa akasema unapaswa uniulize maswali mazuri. Swali kama ni nini nahitaji. Kidogo ndege tena akapiga kelele tena. Ronti akashtuka kitandani. Muda ule ule kama mwanzo tu. Akawa ameshika sehemu iliyokuwa amepigwa risasi. Akasema kuna kitu kinaendelea na sijui ni kwa nini. Aiyo itakuwa ya harusi tu. Ronti akasema sio. Sasa wote wakawa wamechanganyikiwa. Pale pale mama akaingia, za asubuhi jamani, natakiwa mjiandae ili msije mkachelewa. Mama akamuuliza Ronti, uko sawa kweli? Ronti hakutaka kumwambia mama yake ukweli, hivyo akasema tu yuko sawa. Anti Ronti, Shade akaingia. Shade, nenda ukaandae chai huko. Leo sitaki kumiminiwa chai kabisa. Unasubiri nini? Nenda. Mama alimfukuza Shade pale ikabidi aondoke. Mama pia baada ya muda akaondoka. Ronti ilibidi awasimulie rafiki yake kuhusu yeye kuishi siku mara mbili. Akamwambia na pale tu wazazi wangu wanapomaliza kuniombea kwenye sherehe napigwa risasi. Damu ya Yesu. Hebu nyamaza huko na wewe. Chicha akasema sawa, tuseme hii ni kweli kuna mtu anataka kukuua, si ndio? Atakuwa ni nani sasa? Ronti akasema mtu pekee anaweza kumuhisi ni Judith, yani ex wa A, mumewe mtarajiwa. Wote waliamini wakahisi inaweza kuwa ni kweli. Labda Judith ana hasira naye ndio sababu. Ronti akamwambia kama mniamini, muda si mrefu A ataingia hapa na atakuja kuniambia juu ya Judith anakuja kwenye harusi yetu. Pale pale Shade akaingia kuleta chai. Auntie Ronti. Ronti akasema ah, Shade ondoka na chai yako, sitaki kukuona kabisa. Aline akasema lakini anajaribu tu kuwa mwema. Wakati huo A akaingia. Kidogo pwa ile chai ikamwagikia A. Yaani kwenye hii siku kwa namna yote ile chai lazima imwagike. A alisogea kwa Ronti akaenda kumwambia juu ya habari ya Judith kuja kwenye harusi yao. Wakati huo rafiki zake na Ronti walikuwa wanasikiliza, hivyo wakaamini kwamba huenda ni kweli kabisa Ronti kaiishi hii siku. Sasa Ronti naye kwa sababu alijua kile kitu ambacho mshikaji atakuja kukisema, akamwambia tu ni sawa, wamwache Judith aje. Hakuna kitu ataweza kufanya. Basi jamaa akamwaga pale kisha akatoka. Hao marafiki zake walijadiliana pale kisha Chichi akapata wazo kwamba watamdhibiti Judith. Huyu binti akasema ah, mimi sitakuwepo bana. Basi sherehe ikaanza. Watu walicheza pale. Aline alikuja kumuita Judith akamwambia kwamba yeye anataka aonane naye akitoka pale, hivyo aende akamsubiri upande wa pili. Judith bila kufikiria akatoka, akiamini si ataenda kuonana na ex wake. Ghafla anakutana na Ronti na wenzie. Basi alimzingua sana pale, kisha akampokonya passport yake akamwambia kwamba kama kuna chochote kitamtokea Ronti hiyo siku atabaki Nigeria bila msaada wowote na hawatomwacha aondoke. Baada ya pale akaondoka akamwacha pale. Upande wa pili mama alimaliza kumwombea binti yake pale kisha akasimama kuendelea kucheza kama ilivyokuwa kawaida. Kidogo tena piu, Ronti akapigwa risasi ya shingo. Ah, mbona sio Judith? Itakuwa ni nani sasa? Bibi yake Ronti akiwa amezimiwa pale alipata nguvu za ajabu na akaona matukio yote ambayo Ronti alimwambia hapo awali. Ronti aliamkia huku ufukweni. Yule jamaa alikuwa kimya, hakuwa anasema kitu. Ronti akauliza kuhusu ukimya huo. Jamaa akasema sijui niseme nini, lakini unapaswa kufanya kila kitu peke yako. Hapa anamaanisha kile kitendo alichomfanyia Judith na marafiki zake. Ronti akaomba msamaha, jamaa akasema unapaswa kufanya haraka, muda wako unaisha. Tai akapiga kelele tena, Ronti akastuka upande wa pili. Raundi hii Ronti alikuwa amechoka kila kitu, maana haelewi ni nini kinachoendelea. Nikukumbushe, kila anapoamka siku inajirudia pale pale mwanzo. Kwa maana hiyo hawa rafiki zake hawakumbuki chochote kama alishawahi kuambia hapo awali. Mama aliingia akaongea naye ongea kisha akatoka.
Ronti aliposimama kuelekea bafuni, ghafla akadondoka. Marafiki zake wakamsaidia wakamsogeza kitandani. Ronti alisimama tena kutembea, ghafla akadondoka mikononi kwa bibi. Walimtoa pale chini hadi kitandani. Kisha bibi akatoa marafiki zake nje. Akawa anamtuliza Ronti pale, kisha akamwambia, nilijua utafariki jana. Ronti akauliza, ulijua? Bibi akasema zinamjia kumbukumbu nyingi sana kama kitu kilichotokea jana. Kwa hiyo bibi naye tayari ana uwezo wa kukumbuka kilichotokea. Ronti akauliza, au ni shanga ndio inanilinda? Bibi akasema hana uhakika, ila akatoa wazo kwamba waambie wazazi wake. Ronti aligoma kabisa akihisi kwamba huenda akiambiwa wanaweza wakahisi ameanza kutumia tena madawa. Mwisho Ronti ilibidi aende kwa baba yake na kumuuliza maswali ya kawaida tu kama kuna mtu yote anamuinda kwa namna yoyote ile. Mzee akasema hapana, mbona maswali kama hayo? Ronti akasema amekuwa na ndoto mbaya sana. Baba akacheka sana akasema huo ni uoga tu wa ndoa. Niamini mimi, baada ya usiku utajisikia vizuri tu. Kisha mzee akamkumbatia binti yake. Kwa bibi huku alikuwa akijaribu kumuuliza mama kama kuna mtu yoyote wamemkosea au ana ugomvi na mtu yoyote yule. Mama akasema hakuna chochote kile. Kuna kitu kinaendelea? Tafadhali niambie. Bibi akasema hapana, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Wakati huo Ronti alikuwa anatoka kwa baba yake. Ronti, hebu nenda ukajiandae, muda unaenda. Ronti hakujibu kitu akatoka pale. Bibi alipobaki akamsisitiza mama kwamba asali sana. Basi kama kawaida, yeye alikuja tena akaongea aliyoongea, kisha mtu wa makeup pia aliingia pale. Rafiki zake Ronti alitaka kujua nini kinachoendelea maana Ronti hakuwa na furaha kabisa. Ronti akasema hata akiwaambia hawatakumbuka chochote kile. Basi alisimama akaenda kwenye drawer kisha akatoa sigara kwenda kuvuta nje. Chichi alibaki akimlaumu sana Lina kwa sababu yeye ndo kaleta zile sigara pale ndani. Akiwa huko nje anataka kukiwasha, akamwona yule jamaa aliyevaa panama nyekundu yupo tayari anasubiri sherehe ianze aende akamuue. Uamuzi wa haraka haraka Ronti akaona amuue kabla hajaenda kuuawa yeye. Basi achukue kimbao pale chini kumnyatia, si akapiga kelele. Mshikaji akamgeukia. Basi walipalangana pale, jamaa akamzidi nguvu akamsukumia ndani ya maji huko. Kisha akaingia akaenda kumzamisha akamuulia mbali. Na kweli kilichotokea, Ronti akafariki tena. Huko ufukweni, Ronti alikuwa na hasira sana kwa sababu hakuweza kumpata yule jamaa. Huyu mwamba alimfuata pale kisha wote kwa pamoja wakapiga kunga hiyo. Baada ya pale mwamba akarudi kwenda kuendelea kuchoma nyama. Jamaa akamwambia ilikuwa bado kidogo tu. Ronti akamwambia nyamaza, sitaki kusikia chochote kile. Ghafla mwanga wa jua ukapotea kabisa. Ronti akauliza kwa nini pamekuwa kiza? Jamaa akamwambia kwamba unapoteza muda na anga pia linapoteza uhai wake. Kwa hiyo ishara ya jua kuwa kali pale mwanzo ni ishara ya kwamba muda bado Ronti anao. Ila hadi hapa ilipofika Ronti ana muda zaidi, hivyo anaweza kupoteza maisha. Ronti alistuka upande wa pili, kipindi kile ilikuwa kama anaumwa hivi akaanza kutapika ovyo ovyo. Basi wakamfanyia huduma ya kwanza pale chapo, kisha Ronti akaondoka. Mama aliingia pale kama mwanzo tu, akamwambia kwamba Ronti kaenda kuoga. Mama kwa furaha sana akatoka kwenda kuwapokea wageni. Baada ya muda bibi alifika pale. Tukumbuke bibi sasa hivi ana uwezo wa kukumbuka kila kitu. Bibi aliingia kuongea na Ronti kule bafuni. Wakati huo Shade akaja kuleta chai. Auntie Ronti, nimekuletea chai. Lina akamwambia wewe nyamaza, utarudi baadaye. Baada ya muda bibi na Ronti walitoka wakaelekea chini huko. Huku chini mama alikuwa akiongea na A. Ronti alipofika pale, ghafla mama akageuka, si akamwagia chai. Sasa kwenye huu mzunguko haiwezekani kuvuka tukio. Yaani hii chai lazima imwagike. Ronti alicheka sana kisha akamvuta A akaondoka pale. Watu walibaki wakishangaa sana. Sababu iliyomfanya Ronti acheke ni kwamba hili swala halikwepeki kabisa, yaani litamfuata popote pale. Huku nje Ronti alikaa na A akawa analia tu. Jamaa akamwambia hata sijakwambia ninachotaka kukuambia tayari unalia. Ronti akasema najua unataka kuniambia Judith atakuwepo kwenye harusi yetu, si ndio? Umejuaje? Alikupigia au? Ronti akasema hilo sio swala la muhimu. Swala la muhimu ni kwamba leo nitapigwa risasi. Yeye akashangaa sana kisha akauliza nani atakaye kufanyia hivyo? Ronti akasema yeye mwenyewe hajamuona kabisa huyo mtu. Yeye akachanganyikiwa kidogo. Ronti akamuuliza unaniamini? Jamaa akaanza akasema hem tufanye na kuamini. Tunapaswa tufanye nini? Ronti akatoa pendekezo la kwamba watoroke, yani wasifunge ile ndoa. Jamaa alikataa kabisa. Ronti akamwambia kwa hiyo kufa kwangu ni sawa kwako, si ndio? Ronti akaivua ile pete akamtupia pale akavunja na mahusiano yenyewe. Sasa hii inaonyesha kwamba kama hawatafunga ndoa, Ronti hatakufa kabisa, si ndio? Hem tuendelee kuangalia. Huku ndani yeye alisema kwamba Ronti kamtupia pete hataki ndoa tena. Watu wote wakastuka. Adana akawa anasema nilisema huyu sio mwanamke mzuri kabisa. Embu acha kelele na wewe bana. Huku juu bibi aliongea na Ronti. Ronti akawa anadai kwamba amechoka sana na kila kitu. Bibi akamuuliza kama amejaribu kuongea na A. Ronti akasema amemwambia ila haoni mwanga kabisa. Akasema mimi navunja hii ndoa na hii shanga pia naikata naivua. Bibi akamwambia hakuna kuvunja ndoa, hakuna kuikata shanga. Kisha akamsisitiza kwamba ikitokea amepigwa tena risasi, ajitahidi kuiona sura ya muuaji, hivyo yeye atajua cha kufanya. Bibi akasema anatamani apambane sana kwa ajili yake, ila hili pambano ni kwa ajili ya Ronti. Basi akamtia moyo pale mjukuu wake, lakini tukumbuke kwamba kule ufukweni tayari pameshakuwa giza, kwa hiyo anaweza kufariki raundi hii ikawa ya mwisho. Basi Ronti aliomba msamaha kwa mama yake kwa kile kilichotokea, kisha akashuka huko chini akaenda kuomba mashangazi pia msamaha. Wakamwambia usituombe si msamaha bwana, wewe kamuombe mumeo kule ndo mtu wa muhimu. Ronti alienda kwa mume wake akamwomba msamaha na kile kitu kikarudi kuwa sawa. Muda ulifika, party ilianza, watu walifurahi sana, mama akamuombea kama kawaida. Baada ya pale akasimama kucheza. Si ndo akakumbuka anatakiwa ione sura ya muuaji. Alipotizama tu hivi akamuona. Ni Mr. Obi.
Basi walipalangana pale, raundi hili sasa kwa bahati mbaya ikampiga A. Bibi naye alikuja kumzimisha Mr. Obi. Bahati mbaya naye akasukumwa akadondoka kwa upande wa pili. Sasa mpaka hapa kila kitu kimeisha. Nitakwambia kwa nini kila kitu kimeisha. Ronti raundi hii hajauawa yeye, aliyeuawa ni A. Na huu mzunguko unamhitaji mtu mmoja tu ndio afe ili kila kitu kiishe. Ni sawa kabisa A amefariki kwa kupigwa risasi, lakini sio mlengwa mkuu, hivyo chaguo lilobaki kwa Ronti ni moja tu, afe yeye ili muda urudi nyuma, A arudi kwenye maisha kama kawaida. Hivyo ndio Ronti akachukua uamuzi wa kujipiga risasi mwenyewe. Ndio pale mwanzo kabisa movie inaanza. Aliporudi ufukweni na giza pia iliendelea kuwa kali, kumaanisha kwamba muda wa maisha yake unaisha. Jamaa akamsifia kwa kujitoa sadaka. Ronti akasema sasa hivi amefurahi sana kwa sababu ameweza kumuona sura ya muuaji. Jamaa akasema nataka nikwambie ukweli kwa sababu mimi kama dhamira yako si jambo la kawaida kuficha ukweli. Ronti akauliza, kwa hiyo wewe ni dhamira yangu? Sija kufikiria kwamba dhamira yangu anaweza kuwa ni mwanaume kama wewe mzuri hivyo. Jamaa akasema achana muonekano kwanza. Ukweli ni kwamba unaonekana unatamani kufa. Umekuwa ukifanya kila kitu ili ujiue. Ulinusurika na kansa, lakini ukataka kuvuta sigara tena. Ronti akakataa kabisa, akasema hiyo ilikuwa ni kabla ya Hei kuja kwenye maisha yake. Jamaa akamuuliza vipi kuhusu uliotaka kuvuta nyuma ya nyumba? Ronti akasema hapana, nisingevuta kabisa. Sikia, kipindi hiki nataka niishi. Akawa anaongea huku amechukua nyama anataka ale. Dhamira yake ikamwambia kwamba ukila tu hiyo nyama sahau kuhusu kuishi. Kwa hiyo huyu jamani dhamira ya Ronti. Si tunajua kila mtu ana dhamira yake na si tunaelewa dhamira ni nini eh? Dhamira ni lengo au makusudi ya mtu. Kwa hiyo ndio maana huyu jamaa kwenye stori zake amekuwa akimjua sana Ronti. Amejua kwamba mara kadhaa ametaka kujiua na alijua pia ile siku Ronti alitaka kuvuta ile sigara. Dhamira yake ilipomwambia tu kile nyama sahau kuishi, kidogo Ronti akashtuka upande wa pili. Kipindi kile ilipoamka tayari alikuwa ashaiona sura ya muuaji. Chapo akachukua penseli kisha akaanza kuchora. Baada ya pale akaenda kwa baba yake na kumuonesha ule mchoro. Akamuuliza unamjua huyu mwanaume? Mzee akashangaa sana. Umekutana naye wapi? Bibi akasema ndio yeye huyo. Nimemwona kwenye ndoto zangu pia. Na unaonekana kama unamjua, ni nani? Bibi aliuliza. Mzee ikabidi awaelezee tu maana hana jinsi. Sasa Mr. Obi aliyekupeleka mahakamani kesi ya kifo cha binti yake. Ni miaka 3 imeshapita. Kulikuwa na jengo moja lilikuwa likijengwa na watu wa baba yake na Ronti, hivyo lilibomoka likamuua binti yake na Mr. Obi. Huyu mzee na mke wake wajibu kwenda kuzungumza na Mr. Obi, ila Mr. Obi aliwadhalilisha sana na akawafukuza. Baada ya muda kwenda, Mr. Obi aliwapeleka mahakamani na baba yake na Ronti ndo akashinda kesi. Sisi tunakumbuka mwanzoni pale movie inaanza, mama alimuuliza, "Vipi umeshinda kesi?" Mzee akasema hakuna kitu ambacho siwezi nikashindwa. Mwisho mzee ameweza kuwasimulia, Ronti aliomba mafaili ya kesi, ila mzee alikataa kabisa. Akasema kama kuna chochote kibaya wamwambie tu, yeye anaweza kuweka ulinzi kila kona ile nyumba. Bibi alimuomba pia, ila mzee alikataa kabisa. Akasema kwamba kama unahitaji kwenda kwa huyo mzee isiwe leo kabisa, angalau iwe baada ya siku kadhaa hapo, yeye atahakikisha wana walinzi wengi sana kwenda kwa huyo mzee. Baadaye Ronti aliingia jikoni akawa analia sana, maana haelewi inakuwaje. Pale pale akaingia Shade. Basi Ronti akapanga mpango na Shade ambaye utamsaidia atoke nje ya ile nyumba. Kwanza ilibidi Shade aende chumbani kwa mzee kule akamwibia mafaili ya hiyo kesi. Lengo ni Ronti apate address ya Mr. Obi. Baada ya pale Ronti aliomba nguo za Shade avae ili atoke nazo nje. Mwisho Shade alimtoa nje kama anaenda kumwaga takataka. Na huu mchezo wote bibi anahusika pia. Kilichofuata bibi alimchukua Ademola na akamlazimisha ampeleke mahali fulani hivi. Basi alitoka kwenye ile nyumba, mwisho akafika eneo la tukio, lakini ilikuwa ni mbali kidogo na nyumba Mr. Obi. Lengo hakutaka waende moja kwa moja Ademola ajue anaenda wapi. Ademola alipofungua buti alishangaa sana kumuona Ronti pale ndani. Ila hayamuhusu sasa, kwa hiyo itabidi atulie tu. Huko nyumbani watu wamechanganyikiwa sana, Ronti haonekani. Mama alipagawa mno, basi mashangazi wakaanza kumtuliza. Huko Mr. Obi mke wake kapaki mabegi anataka kuondoka. Obi akauliza, nilidhani uliondoka jana. Mke wake akasema ulikuwa umelewa sana, hivyo usingejua kama nimeondoka. Hata hivyo naondoka na sitarudi tena. Kidogo wakasikia mlango unagongwa. Mama ikabidi afungue. Ronti akasema wako pale kumuona Mr. Obi. Natumaini hakuna tatizo. Wakasema yeye hakuna tatizo kabisa. Basi waliingia ndani. Nyie akina nani? Ronti akajitambulisha. Hapo ndipo wazee wakagundua huyu ni binti wa adui yao. Mr. Obi alichukua kadi ya mwaliko na kuangalia jina akagundua ni kweli kabisa ni binti wa adui yao. Mama akasema mnathubutuje? Yaani mna kiburi cha kuja kwenye nyumba yangu kabisa eh? Ronti na bibi wakawa wanaomba sana. Mr. Obi akasimama pale akaenda chumbani. Bibi na Ronti walibaki pale wakiomba mno. Mzee arudi pale, yeye akawa anadai kwamba anataka Mr. William, yani babake na Ronti, ahisi maumivu kama anayohisi yeye sasa hivi. Kisha mzee akachomoa panga. Yala, hey, umejuaje kama nilitaka kuja kukuua leo? Mke wa Mr. Obi ikabidi aingilie sasa kumtuliza mume wake. Akasema kuwaua itamfanya binti yetu arudi. Sasa hii ndio sababu mwanzoni kabisa kule hii familia ilikuwa na furaha kabisa. Mr. Obi kwa hasira sana akarusha lile panga. Kwa bahati nzuri alikumpata mtu yeyote yule. Mke ikabidi akamshike miguu kwa akimuomba sana asiwaue. Mzee akasema nitakutafuta na nitakuua. Bibi na Ronti ikabidi wakimbie tu kuokoa maisha yao. Wakiwa njiani kurudi nyumbani, Ronti alikuwa akilia sana. Alikuwa akihofia muda wake utaisha. Bibi akawa anamtuliza pale, kisha akamwambia Ademola kwamba akae kimya asije akamwambia kaka yake, ile baba yake na Ronti. Sasa Ronti atafanya nini? Maana Mr. Obi kadhamiria kabisa anataka kumuua kwa namna yoyote ile. Hebu tuendelee kuangalia. Basi baadaye Ronti alijiandaa, bibi alifika pale na akawa anamtuliza tu. Akamwambia kwamba awe na imani kwamba kila kitu kitakaa sawa. Lakini wakati wote tukumbuke kule mwanga unazidi kufifia. Yaani giza limetanda sana upande wa pili kule kwenye dhamira yake. Kwa hiyo akipoteza maisha raundi hii hatorudi tena. Muda wa sherehe ukafika kama kawaida kucheza kwingi na nini. Baada ya pale mama akaanza Kumwombea Ronti. Ronti aligeuka nyuma kumtizama Mr. Obi. Mr. Obi alimtizama pia akiwa na huruma sana. Hapa ndipo tunagundua kwamba kumbe bibi alipoondoka na Ronti kwa Mr. Obi, mke wa Mr. Obi alimuomba sana asilipize kisasi na alimwambia kwamba hataki kumpoteza na yeye pia ataishi na nani? Na hiyo ndio sababu Mr. Obi alikuwa akimtizama kwa huruma sana pale na akatabasamu kabisa, kumaanisha kwamba Mr. Obi hatakuwa na kisasi tena na hii familia. Mzee William alipomwona Mr. Obi akataka kumfuata, bibi akamzuia. Kisha bibi akamfuata Mr. Obi pale akawa anamshukuru na kumkaribisha pia. Basi harusi ya Ronti ikafanikiwa. Nakumbuka hii siku tulikula sana, mimi, Nguru, Kevin Magoma, wote tulikuwepo. Ila ukitizama hii filamu kwa jicho la kiroho ndio utatuona. Hichi kilichotokea kwa Ronti ni time loop, yani mzunguko wa muda. Anatakiwa arudi siku ile mara kadhaa ili kulitatua jambo fulani au kugundua kitu fulani. Ni sawa na hapo tumeona kwamba alitakiwa arudi kwenye ule muda ili amgundue muuaji. Hiki kitu sio halisi, ni science fiction tu. Kwenye hii movie wamejaribu kutumia shanga kama ulinzi au kitu kinachomsababisha arudi nyuma ya muda ili kulitatua jambo. Lakini kulingana na imani yao kwamba ili shanga itampa maisha marefu, baraka na kutokuwa na maugomvi ugomvi kwenye ndoa. Sasa tunaweza tukasema kwamba ni kama ndoto ambayo ina uhalisia. Yani anaelekezwa kwamba unatakiwa ufanye kitu fulani ili ufanikishe kitu fulani. Sasa yeye anakuwa anakikumbuka kwamba mbona kama kitu kimetokea, natakiwa nifanyeje ili nikizuie. Kwa wale ambao mnajua zaidi kuhusu time loop, mnaweza mkanielekeza hapo chini kwenye comment ili wote kwa pamoja tuweze kuelewa, au mnasemaje? Hii movie inaishia hapa. Nikuombe sekunde moja tu, subscribe kabla hujaondoka. Pia niambie hapo chini kwenye comment umependa nini kwenye hii movie. Filamu Africa Recap tunawapenda sana. Ciao.